Let me begin this video by asking you this simple question. If ODM party were to conduct its NDC, as some of their leaders is suggesting to that, will they retain Oburu Odinga as the party leader of that party ODM, or will they now install Babu Owino as the next party leader of ODM party? Listen briefly to Babu Owino.
There is a storm in ODM, and that storm, people must come together. There must be an NDC that will ensure that that storm is solved. That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak.
Yes.
Yes, we don't need to disrespect anybody, but it is our time. There's nothing wrong with Moses, but it is Joshua's time.
Yes.
That is it. So it is upon you to decide whether you want the weakest Joshua or the strongest Joshua. Whether you want a Joshua who is Moses' age mate or older than Moses, or a Joshua who is younger than Moses. And that is what I can tell you. This is politics. We will play it as it comes because we are leaders who've been elected in this country. You saw the polls the other day, spoke very well. The polls stated clearly that Babu Owino should be the party leader at 33%, followed by my father, Honorable Dr. Oburu Odinga at 10%, followed by Gladys Wanga at 7%, and then the others shared 1%. So clearly, the people have spoken.
Babu Owino is very clear that according to the recent poll that has been in this country concerning the Luo kingpin, he was far at 33%, followed with Oburu Oginga and the others. Can that alone guarantee him to be elected, or rather to be selected as the party leader of ODM party? That is story for another day. And guys, thank you very much for the support you are showing to this channel. Back from the bottom of my heart, I really appreciate you for taking your time and watching this video. And in case this is your first time coming across us, again, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever we shall producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. There is something that Caleb Amisi also alluded to it. Just listen it briefly.
Alafu ameweka hapo mzee mkongwe anaitwa Oburu. Mtu mpaka umwambie kitu ya kusema ndio aongee. Ukimleta hapa akiona watu anafikiria ni maji. Haoni vizuri, anafikiria ni maji yako anataka kuogelea. Sasa watu wangu, niko hapa kwa heshima kwamba chama imeuzwa kwa William Ruto na William Ruto amesema Caleb wafukuzwe. Wamesema Edwin Sifuna afukuzwe. Wamesema Babu Owino afukuzwe. Hadi wanataka wakufukuza watoto wa Raila mwenyewe, Winnie Odinga, msichana ambaye ni yatima amewachwa na Raila, wanataka kufukuza huyo mtoto kwa chama ati kwa sababu wameuzia William Ruto. Sasa tumesema watu wangu, nitarudi hapa kwa heshima yenyu, muniweke kwa kiti with or without ODM, kwa sababu chama imeenda sawa sawa. Na wakiendelea sana, hata sisi tutaunda chama, nyinyi wote muingie. Mko tayari? Wangapi wako tayari tukiunda chama waingie? Kwa sababu sisi hatutaki kwenda kwa chama ambayo tayari William Ruto anakungojea kula kunyime certificate. Sawa sawa. Na hivi ndio walifanya Lazaro. Lazaro aliisha, hata tayari hajawahi onekana. Caleb huwezi mfanyia mchezo bwana. Huyu ni kijana sharp, ameenda starehe, amesoma, ako na degree, ako na master. William hauwezi huyu.
Let's try to connect it to Winnie Odinga. Baba hakuacha mahali ama Baba Raila Amolo Odinga hakuachia mtu wa kuongoza chama, eh? Hakuna mahali baba alituacha. So we must go back to NDC to decide who should rule us. In that conjunction, Winnie was just clearly attacking his uncle directly. Listen to Winnie Odinga.
Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi. Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa ama hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, biashara zimefungwa. So baba akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Nataka watu wajue Baba was one in a million. Hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda. Leo naleta the greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna.
The main elephant in the room in ODM party is about the ODM leadership. We have some people that are not feeling comfortable with these young gangs that are now emerging in ODM party. These people, or rather this group, as I mentioned but few, is Babu Owino, Winnie Odinga, Caleb Amisi, Edwin Sifuna. You can also mention others. And it is clear that the so-called founder members of ODM, not just necessarily the founder members, lakini wale watu wamekuwa kwa chama muda mrefu kuanzia wakati ambao chama kiliundwa mwaka 2005 hadi sasa, wao wanasema kuwa chama tumekigharamia kukiunda hadi mahali kimefika, na hatutaruhusu mtu yoyote kutoka nje kuleta malumbano ndani ya chama cha ODM. Hatutakubali mtu yoyote ambaye hakukuwa wakati huo tukisumbukana kuunda hiki chama. Na huyo sasa ni Joho. Joho anasema kuwa hatakubali kabisa kuruhusu chama kisambaratike ama kuruhusu chama kifanye uamuzi ambao hautawapendeza hao wakongwe wenye wako ndani ya chama cha ODM. Na wao msimamo wao ni dhahiri kuwa watamsupport William Samoei Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na sasa hiki kiwango kingine ambacho nimewatajia hapo awali kinasema kuwa sisi kamwe hatutaabiri lile gari ambalo litatupeleka kwa William Samoei Ruto. Ni heri sisi tukuje na chama ambacho kitatuwezesha kuongea lugha ambayo mwananchi wa kawaida anaelewa. Ni lazima sisi tuje angalau na ile gari ambayo haitatupeleka kwa William Samoei Ruto, lakini gari ambalo litasimama na gari ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida. Hatukatai maoni yao kamwe. We don't disagree with them. Now the problem is, when Oburu Odinga is out of the party, whom will be the next party of ODM party? Kwa sababu it is clear they don't want to see Oburu anywhere. Numemsikiza Caleb Amisi. Siasa. Caleb Amisi anasema kuwa Oburu ni mzee mkongwe zaidi ambaye hata kujieleza mbele ya umma imekuwa ngumu sana. Ati akiona umati wa watu atafikiria kuwa hayo ni maji anataka kuyaogelea. Surely, Caleb Amisi, this is too low. Siasa ni tamu nchini Kenya. So the main question is, who will be elected as ODM party leader in NDC? And guys, if all these people are pushing for NDC, then they should also look for the people whom they are going to support their agenda. And agenda number one is to kick out Oburu Odinga. We cannot deny that fact that huenda Babu akachaguliwa kuwa party leader of ODM party. Sasa Gladys Wanga atamkubali aongoze chama? Oburu Oginga atamkubali aongoze chama? Joho atamkubali aongoze chama? Sasa hicho kinakupeleka kwa ile hali ambayo tutaona tuko na ODM mbili. Nilizungumzia kwa video zangu ambazo ziliisha, nikasema tutapata kuwa ODM ni chama ambacho tuko na nini mbili, tuko na watu wawili. Sasa hapo tutapata kuwa ODM ni chama ambacho they will have now two party in one. Hii si geni katika hili taifa la Kenya. Tumeshuhudia si mara ya kwanza, si mara ya pili tukiwa na Ford Kenya mbili, Ford Kenya asili na Ford Kenya ile Kenya ambayo Weta bado anayo hadi sasa. Sasa kumaanisha ODM pia tutakuwa na chungwa na pia tunaweza kuwa limau ndani ya chungwa.
Vyama viwili, na hii huenda ikaleta mtafaruku mkubwa sana. Mimi ningekuwa labda yule ambaye kumpa wasia Babu Owino or those person that I may want to advise these people, mimi ningewaambia tu waunde chama chao, wasilete aibu ndani ya chama cha ODM. Waache wenye wanaona ODM ni yao. Pia they are fighting for resources, but let them resources not be the priority. Let them go. Winnie, huyu Edwin Sifuna, Caleb Amisi, undeni chama chenyu. Mkishaunda chama chenyu, kiuzeni kwa watu. Kuja sema, "Mkuu, mimi nimeunda chama changu ni hiki, support hii chama. Kama nitaingia kwa chama nitaingia, kama sitaingia kwa chama pia ni sawa." Lakini hii hali ya kusema okay, sasa wacha tulete coup inside ODM so that tufukuze wengine, wengine wabaki. Hapana, let them do democratic things. Move out, form your own party, try to sell to the people. Will they buy it? If they will, then proceed with it. Don't bring chaos inside the ODM party. Hayo ni maoni yangu guys. Drop your thought in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you response. Peace and love. That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel. And with that guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.